Amanda. Project yake ya mwisho ilikuwa ni album yake ya Peace and Money ambayo nakumbuka aliachia 2024. Ilikuwa kama mwezi Disemba hivi. Alafu baadaye ndo akawa anaachia video ya baadhi ya ngoma ambazo ziko kwenye album yake. Hii ndo project yake ya kwanza kuiachia baada ya album yake ya Peace and Money. Mimi nataka niongee kitu kimoja kuhusu Zuhura, I mean Zuchu. Jana, I think juzi, kwanza juzi aliteka social media zote, akili. Na ndio maana huwa tunasema msanii lazima uwe na strategy kabla ya kutoa kurelease project yako. Pro release nini? Yani before ya kuachia kazi yako, project yako, lazima uwe na mikakati ya kuwaweka watu attention. Unawekaje attention? Lazima attention yako iendane na kile ambacho unakuja kukizungumza. Aidha unakuwa una release mistari ambayo ipo kwenye ngoma yako, au unatengeneza story ambayo inatokana na wimbo ambao unauachia au album ambayo unaiachia. Zuchu alianza kwa kupost akilalamika kwamba kuna mwanamke anampigia mwanaume wake au mume wake ambaye ni Diamond, kwamba unampigiaje mume wa mtu usiku tumelala na nini. Kumbe ni mkakati wa attention ya wimbo wake. Of course watu wakaingia mkenge, watu wakaondoka nayo. Ni akili, wala tusitaki kuzungumza sana hapo. Zuchu kawini kwenye attention ya umma. Of course nasema atazungumzia na hasara zake. Hasara zake ndo kama hizo, kuingiza watu kwenye matatizo, kwa mfano Alia. Lakini pia hasara yake nyingine kwamba Alia watu wangaanza kumwataki, kumbe hahusiki. Hasara nyingine, siku ukitoa ngoma usipofanya attention, hakuna mtu ataweka attention na wewe. Maanake ni kitu ambacho unatakiwa kiwe na mwendelezo, usikiache. Unajua kuna watu waga, nimeona hata pale, kuna watu waga wanamwataki sana Zuchu kwamba anatoa nyimbo za kitoto sana. Mimi nataka nimwambie kitu moja, muziki ulivyo, kila maudhui yana watu wake. Kila kinachoimbwa kwenye wimbo kina watu wake ambao wataupenda. Na ndio maana kuna watu, kila mtu ana mashabiki zake. Iko hivi, ukiona huu wimbo mimi sijaupenda, achana nao. Hilo ndio muziki ulivyo. Sio lazima kuimbie wewe mkubwa. Nyimbo kwa mfano, nyimbo ambayo ilipondwa sana kwa mfano ya Sukari, ndio wimbo wenye viewers wengi kwa wasanii wa kike Afrika Mashariki. Sasa huyo hivi ina maana ni watoto ndo wanatazama sana YouTube ama? Yaani hakuna msanii wa kike amewahi kutoa ngoma toka Afrika Mashariki hii iumbwe ikafikisha viewers kama ngoma ya Sukari ya Zuchu. Yaani Zuchu ni msanii mwenye mafanikio makubwa kimuziki kwa muda mchache sana kwenye game. Miaka 4 kwenye game, ndio mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa. Ndio mwanadada ambaye kawapita mpaka subscriber kina Yemi Alade kina Tiwa Savage. Ogopa mno. Msanii namba 2 kusini mwa jangwa la Sahara baada ya Tyla. Tyla ni mbaya.